Wanachinja. Kwa namna ambavyo umetazama mchezo ulikuwaje dakika za mwisho zile?
Dakika za mwisho mchezo nimeuangalia kama mchezo ulikuwa mchezo mzuri sana, kwa sababu hata hivyo Yanga wamekosa dakika kipindi cha mwanzo walikuwa wanaweza kushinda magoli mengi sana, lakini ilikuwa bahati kwao. Ila hapa kikubwa zaidi ni kwamba washukuru kama sisi tulivyoshukuru wakati yako, tusubiriane tarehe mosi, wanasema dabi wanaleta hapa na sisi tunawasubiria.
Mtaweza? Maanake mshafungwa mara sita mfululizo.
Weza sasa hivi wenyewe wana baridi mara mbili, si tatizo hilo. Hakuna timu ambayo haifungwi duniani, kila timu duniani inafungwa, sio tatizo.
Ndio. Ndio mfungwa mara sita.
Kuna timu kubwa zaidi ya Simba na inafungwa zaidi ya mara sita.
Kitu gani ambacho kinakupa ujeuri sasa kukuona sasa hivi unaweza kwamba kwenda kubishana naye?
Bishana naye Yanga, mimi lazima nabishana naye mara zote, kwa sababu ni saizi yetu, isipokuwa ni bahati tu. Kwa sababu mpira una kuzidi mtu kimpira na bahati ya mpira. Unaweza mtu umemzidi kimpira lakini akapata goli moja amesubiri ile goli. Kwa hiyo hapo inakuwa ile ni bahati kwa siku ile.
Ndio. Umeongeza maingizo mapya ya kina Aura, Rigeso Mbaye, vipi unaonaje?
Sasa kile ndio kisu cha kuja kumkatia Yanga tu.
Eh?
Kile ndio kisu cha kuja kumkatia Yanga.
Wakina Aura.
Ndio kisu cha kuja kumchinja Yanga.
Wenyewe wanasema mechi kama hizi Young Africans ndio wataonyesha kwamba mmesajili wachezaji kweli ama wababaishaji.
Tunamchinja Yanga kiroho safi.
New Amani hapo no?
Tunawapiga kwa bakora yao, kibabage pale lazima wakaange mwenyewe pale. Lazima atawakaanga wale. Afu Chama sikapita kwao karudi kwetu, anakuja kuwakaanga kwa mara ya pili. Au wengine mimi siwataki.
Ndio.
Nawaacha kama
Lakini New Amani Young Africans ameonekana kuwa na matokeo bora sana. Hii haikuogopeshi trending ya matokeo yake, namna ambavyo amecheza hapa michezo mingi amekuwa anashinda, iwe mikubwa iwe midogo.
mpambanaji siku ni shujaa, hawezi kuogopa kuingia kiwanja vita. Kwa Simba ni mpambanaji, hawezi kuogopa katika kuingia uwanja wa vita.
Neno moja kwa timu yako ya Simba.
Simba ni moja kwa simu yangu ya Simba, tuwe na umoja kwa kipindi tulichopitia, tuwe wamoja wa mashabiki, viongozi, tuweze kufanya kwa hatua zinazofuata.
Shukrani.
Neno la mwisho kwa washabiki wa majirani, tarehe mosi wanakufa kwenye kalamu yao.